Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni Sunday njema, mwezi wa tatu, niko mbele zako kukuletea habari njema kutoka kwa Mungu. Unajua uko pale nyumbani kuna kitu ambao unafanya, but I'm here. Niko hapa kukuongelesha, kukuhubiria na Mungu wa mbinguni akaweza kuwatenda mema. Number one, kuna jambo nilijiuliza, nikauliza kwamba kwa nini watu wanaenda kanisani? Why people can call the temple of God? Kwa nini watu wanaenda kanisani? Eh? Kwa nini kila mtu anaenda kanisani? Wakati nilijiuliza hii neno, nikakuja nikapata jibu. Kwa sababu gani? Tunaenda kanisani, kuna kile Mungu anapanga kwa habari ya kila mmoja. Kuna jambo Mungu anaenda kunena na kila mtu. Ile unaona watu wengi tu, Wakristo wengi tunaacha shughuli hii, tunaacha hii, tunaenda hii, tunaenda kusikiza neno la Mungu. Na swali lingine nikajiuliza, wakati unafika pale kanisani, je, uko na ajenda gani? Ajenda yako ni gani wakati unafika pale kanisani? Ama ni ile tu wewe unaenda kusikiza neno, ama ni ile tu unaenda kupata hiyo mkate na kurudi nyumbani? No, ifai hivyo. Number one, nilisema kwamba watu wote wanaendanga kanisani, lazima kuna jambo ile Mungu anaenda kuwanemesha, ama kuna grace fulani ile Mungu anaenda kupea watu wake ile siku ambayo unaonanga kila mtu anaenda wapi? Kila mtu anaenda kanisani. Amen. Bwana apewe sifa. Najua ya kwamba uko pale nyumbani unakata tamaa. Hivi unaenda kanisani hujapata mafanikio. Unaenda pale kanisani ulikuwa unataka kuhudumia na huyo mtumishi wa Mungu lakini hajakufikia. Unaenda kile mahali ukakata tamaa. Lakini leo nakuja kukutia nguvu, nikwambia kwamba usikate tamaa. Why? Kwa nini? Kwa sababu gani nasema hivyo? Usikate tamaa. Kwa sababu kila mtu wakati aliingia hapa duniani kuna agenda ama kuna mipango zile Mungu alipangia yeye katika maisha yake. Amen. Kwa nini mtu unakata tamaa? Ndio Yesu niko nataka tuchague na wewe, nikuonyeshe jinsi kile Mungu anakuja kukutendea katika maisha yako, jinsi Mungu anakupenda wewe. Mama, unakata tamaa kwa sababu mtumishi wa Mungu hajakufikia, kwa sababu huyo mtu hajakuhudumia. Either unaweza sema huyu mtu alikuwa anachoka, ama roho wa Mungu hajamwezesha kufika kule ulipo, lakini unaenda kata tamaa. Huu unafika mahali unajidharau. Huu kama Mungu hawezi niongelesha, wewe si wa maana, maana Mungu hawezi fika kwangu, wewe si wa... No, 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 no. Hapo ninakataa. Mungu anakujua jinsi ulivyo. Mungu anakujua mipango zote unaenda kufanya na chochote unaenda kupanga. Mungu alikujua before wewe ufikirie ile ambayo unafikiria saa hizi. Unajua nasema hivi kwa sababu gani? Kuna watu wengi sana katika maisha wanakata tamaa. Kuna mtu alienda akafungua biashara akakata tamaa. Huyo biashara haina pesa, ilete faida, nini nini, akafunga hiyo biashara. Mwingine naye akajaribu kupata ndoa akashindwa, akakata tamaa. Ndugu, sistangu, mbona unakata tamaa? Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine akatafuta kazi akakata tamaa. Kwa maana gani? Hajaona Mungu katika hiyo kazi, hajajielewa. Kuna watu wengi, yes, wako. Mimi niko kama wao watu wengine, unaamuka kama watu wengine, lakini hujajua udhamani wa Mungu katika maisha yako. Kwa nini unafika mahali unajidharau? Lakini leo nakuja ni kuondolea roho ya hofu. Hiyo ni roho, naweza sema ni roho ya kukosa kujijua. Kwa sababu niseme leo, nataka niseme neno. Wakati unajijua katika maisha yako, ifai ujidharau. Wakati unatafuta kitu ukachoka, ifai ujidharau. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mimi nikiangalia watu wengi wanajidharau. Kwa nini mnajidharau? Kwa nini unadharau mwili wako? Kwa nini unajidharau? Nikakuja nikasema, nikaangalia katika dunia. Katika dunia kuna vitu tofauti sana. Kuna vijana wanatafuta Mungu. Wakati unakaribia kupata huyo Mungu ambao unapata, ile ulitarajia katika moyo mwako, katika maisha yako, ukipata huyo Mungu, maisha yako kuna kitu inaenda kubadilika. Aidha ulikuwa kwa mtumishi wa Mungu Akakutabiria kitu, hiyo kitu ikufanyika kwa haraka iwezekanavyo. Hivyo Mungu alipanga kijua huyu ikifika wakati fulani ndio naenda kumtimizia hiyo kitu. We kabla hujajielewa ukakimbia ukasema hata huyu Mungu hayuko, kwa sababu hujamuona katika hiyo maneno ulitabiriwa. Ukasema ya kwamba wacha juu kwa sababu inachelewa, ukaona heri uende kwa mganga. Amen. Ukaona heidha ujiunge na jicho la tatu katika dunia. Ukaona ufanye vitu zako zile ambayo Mungu hapendezwi nazo. Wakati Mungu anafika ndio wakati wewe unaondoka katika imani. Lakini leo nataka nikueleze hivi, hizo vitu zote zote ulijiunga nazo, na pale hakuna upendo wa Mungu, hama utakuta Mungu pale pale. Wewe ni mali ulipewa, na katika hiyo mali uishi na amani. Bwana apewe sifa. Yes, naweza sema uko na gari, uko na nyumba mzuri, uko na maisha mazuri, lakini katika hizo vitu amani ya Mungu hauna. Kuna kitu inaitwa appointed time. Hukungojea wakati wako ufike ukakata tamaa. Lakini leo nataka nikuonyeshe jinsi Mungu atafanya kazi katika maisha yako, na kule ulipo utatoka na urudi kwa Mungu hule ulikuwa unangojea mara ya kwanza. Tunasemanga ya kwamba unaweza tarajia kitu njema inakuja mzuri katika maisha yako na ikadelay kidogo. Wewe unaweza sema ili delay, lakini naye Mungu alikuwa anakuweka katika viwango ama katika kipimo. Je, nikampatie gari ataitunza vizuri? Je, nikampatie huyu mtu atamwangalia vizuri? Je, nikamwangalie nikampatie hii kitu ambayo inafuata ataiangalia vizuri? Hiyo ndio ilikuwa kwa vipimo ile Mungu alikuwa anakupima nazo, lakini ukaona ya Mungu is very delay, ukaona kwamba ujiunge na zile vitu ambayo hazifai. But today, leo Mungu anaenda kutenda jambo lipya katika maisha yako. Maisha yako nataka kukuwe na urekesho, kukuwe na nyota na kukuwe na ufahamu wa kiroho. Leo nakurekeshea ufahamu wa kiroho. Kila chote ulikata tamaa, leo unaenda kurudi kwa Mungu, na Mungu wa mbinguni anaenda anakutenda. Mungu wa mbinguni anakutenda mema na sifa na utukufu. Itarudi kwangu, hama itarudi kwa chochote hapa dunia. Itarudi wapi? Kwa Mungu aliyenituma leo. Leo tunaenda kuangalia katika kitabu ya Jeremia 1:5. Mtumishi wa Mungu, I think ushafika 1:5. Biblia inasemaje?
Kabla sijakuumba katika tumbo, nilikujua.
Kabla nataka tuende vizuri, tusipotezane. Tusipotezane. Nataka tuende vizuri, tusipotezane. Mungu anasema kabla sijakuumba nilikujua. Hebu rudia mtumishi wa Mungu.
Kabla sijakuumba katika tumbo, nilikujua.
Kabla sijakuumba kwa ile tumbo nilikujua. Kabla, Bwana apewe sifa. Kabla, yes, are you together? Kabla nikuumbe katika ile tumbo nilikujua. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alikujua kabla hujaingia kwa hiyo ndani ya hiyo tumbo. Bless God. Are you together? Tuko pamoja. Nilikujua. Ndio that's why pale mwanzo nikakwambia kwamba wewe ulifika mali ukajidharau. Ulifika mali ukaona si wa maana katika dunia hii. Ukaona si wa maana katika chochote unafanya. Juu unafanya kila kitu ifanikiwi. Leo Mungu anasema kwamba nilikujua kabla hujaingia kwa hiyo tumbo. Tuendelee mtumishi wa Mungu.
Na kabla hujatoka tumboni, nilikutakasa.
Na kabla hujatoka tumboni, kabla hujatoka tumboni